La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wa Kristo, ndugu Waislamu, ndugu Wayahudi na watu wote katika imani tofauti tofauti, tumekuja tena katika masomo yetu yale ambayo yanasema Qurani tukufu jinsi ilivyotungwa na Yesu Kristo, sehemu ya nne. Hii ni sehemu ya nne ya jinsi ambavyo Yesu Kristo alitunga Qurani tukufu. Jambo hili limekuwa tata kwa sababu watu wengi hawakuwa wamelielewa, na kwa mara ya kwanza sasa linaingia kwenye uso wa dunia, na linaanzia hapa katika haya mazingira ambayo yako duni. Mazingira haya duni, naichukulia video hii si fake, sifanyi kitu fake. Kwa kweli mazingira ni duni. Neno hili la Mungu limefika kwa mtu ambaye kwa uhalisia ni duni sana, na lazima nikubaliane na huo uhalisia. Sasa naomba usiangalie mazingira, usiniangalie mimi binafsi, usiangalie vyombo ninavyotumia. Pokea huo ujumbe kwamba Qurani tukufu ilitungwa na Yesu Kristo. Nimekwisha kusoma kutoa vitabu kadhaa katika sehemu ile ya kwanza ya video na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Hii sasa ni sehemu ya nne. Katika sehemu ya nne tunaenda kuangalia kitabu kile cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11. Lakini hatutakisoma chote kwa sababu kuna mambo ya msingi ya kuongelea. Na katika hayo mambo ya msingi ya kuongelea itasababisha sasa nisome vipande vipande. Sabato hii ya leo ya tarehe ngapi? Ya tarehe ngapi? Ya tarehe 7. Sabato hii ya leo ya tarehe 7. Leo ni kwa sasa katika majira ya kawaida tunasema ni Ijumaa, lakini ni Sabato kwa sababu ni usiku umeshaanza. Sabato inaanza jioni na Sabato ni takatifu. Hiyo itakuja tuione kwa sababu Qur'ani inaelezea Sabato vizuri kuliko kitabu kinginecho chochote. Qur'ani imeiongelea mara nyingi sana, na vile vile nitakueleza ni wapi ambapo kosa lilifanyika na ni kosa la kibinadamu. Lakini mambo haya kwa sababu sasa ninayaweka wazi, Mungu amenisaidia yaweze kukaa wazi, basi wote ambao tunaabudu, Waislamu wote ambao tunaabudu siku ya Ijumaa, sasa tutagundua kwamba siku yetu inaanza siku ya Ijumaa jioni ambapo ni Sabato. Kuna dosari ilijitokeza kidogo sana, lakini Mungu amewezesha sisi kupata maarifa, na kila kilichopotoshwa tumekiona, na kila kilichonyooshwa tumekiona, na ndiyo maana sasa tunakuja kwa ujasiri, kwa sababu huwezi ukapotosha neno la Mungu. Katika kitabu hiki cha Ufunuo 10, tukisoma lile fungu la kwanza hadi la pili linasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Malaika huyu ni mwingine. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, kile kitabu cha Ufunuo 8 na Ufunuo 9, katika mistari yake utaona wanaongelewa malaika saba. Malaika saba ambao wamesimama mbele za kiti cha enzi, na malaika hao wote wana baragumu, wanapiga tarumbeta zao zile. Wakipiga tarumbeta zao zile, basi mambo makubwa yanatokea katika uso wa dunia. Na tarumbeta hizo ni tarumbeta saba za mwisho. Katika tarumbeta hizo saba za mwisho, tarumbeta ya mwisho ukisoma utagundua kwamba itakapopigwa ile tarumbeta itakuwa inatangaza ujio wa Mungu katika kuchukua wanadamu. Itakuwa inatangaza utawala wa Mungu. Hizo ni tarumbeta saba. Tarumbeta ya mwisho ya saba katika kile kitabu cha Ufunuo itakapokuja kupigwa, enyewe ni kwamba mambo yamekwisha kuisha. Lakini sasa Au ni malaika wenye tarumbeta saba, lakini tunaambiwa kuna malaika mwingine. Katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari ule wa kwanza hadi 11 unamwongelea malaika mwingine. Yeye hayuko ndani ya ile hesabu ya malaika saba. Huyu ana ujumbe mwingine. Huyo malaika mwingine ambaye wewe ndugu yangu Mkristo umfahamu, huyo ndio malaika wa Uislamu. Kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11 kimeongelea kitabu cha Qur'ani vilivyo, kama ambavyo vitabu vingine vimekwisha kuongea. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba jambo hili la kitabu cha Qur'ani ilikuwa ni kitu tu ambacho kimekuja tu kutoka kwenye akili za watu au kuna mtu amekitengeneza. Hapana, ni Yesu Kristo ndiye aliyekitengeneza. Na sasa ninakueleza, tumesoma katika fungu moja hilo linasema, na uso wake ulikuwa kama jua. Huyo malaika aliyeonekana, huyo malaika anaitwa mwingine, sio malaika wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu, sio wa nne, sio wa tano, sio wa sita, sio wa saba, ni malaika mwingine ambaye huyo malaika mwingine atakuja kipindi ambacho ni cha mwisho, alafu malaika wa saba anapiga baragumu. Kwa hiyo saa hizi napoleta habari za malaika mwingine, wewe Mkristo jua kwamba naleta habari za kile kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11, na kwamba hizi ndizo siri ambazo zilitabiriwa, ambazo zilifichwa na Yesu Kristo zisifahamike duniani. Kwa nini Yesu Kristo alizificha? Akaandika Kurani katika mafumbo ili watu wasielewe, kwa sababu angeweka wazi kingechakachuliwa kama vile mlivyochakachua Biblia. Leo ukisoma Biblia, kila version ya Biblia ina maana yake, kila version ya Biblia inaongea hivi, kila mmechakachua. Sasa Yesu Kristo akajua kwamba mtachakachua neno lake, akaamua kutengeneza Qurani na akaificha, Waislamu wasielewe, Wakristo wasielewe, ili ije ifumbuliwe katika nyakati za mwisho, kanuni zake ziwe wazi, ili ukweli wa Yesu Kristo ufahamike wazi. Hapo ndipo kuna siri ile ambayo imeelezwa katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11. Pata muda, soma kitabu chochote. Sasa kitabu cha Qurani tumeelezwa malaika yule ana sura kama jua, uso wake ni kama jua. Ndugu zangu, uvumbuzi niliovumbua mimi ni uvumbuzi wa ajabu katika uso wa dunia. Haukuwahi kuvumbuliwa na mtume yoyote, nabii yoyote, wala mwanasayansi yoyote. Nimegundua kwamba katika kanuni za usomaji wa Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, aya za Qur'ani zimepangwa kwa kufuata mpangilio wa atomi ambazo zile elementi ambazo ni za jua na atomic structure za zile elementi za jua. Nimegundua kwamba atomi ambazo zimetengeneza jua, yani I mean element ambazo zimetengeneza jua na atomic structure zake ndizo hizo ambazo zimetumika kutengeneza mfumo wa kitabu cha Qur'an. Ndio maana tunaambiwa kwamba sura yake inawaka kwa nguvu kama jua, kama jua, maana yake ana tabia kama za jua. Tutakapoenda mbele na mafundisho haya tutagundua kwamba Qur'ani tukufu aya zake zimetengenezwa na namba za element ambazo ni za jua. Element hizo ni boron, cobalt, helium, hydrogen, iron, neon, nickel, nitrogen, phosphorus, selenium, silicon, silver, sodium, sulfur, vanadium. Hizo ndizo element ambazo zinatumika kutengeneza mfumo wa Qur'ani kama utaisoma katika namna ambavyo inatakiwa isomeke, na atomic number zake na mpangilio wa electrons ndizo zimepanga zile aya. Kwa hiyo kuna kanuni maalum. Haya mambo sio ya kijanja janja, tunaenda kisayansi sasa. Ni kwa mara ya kwanza sasa Mungu anadhihirisha kwamba yeye ndiye ameandika Qur'ani na kwamba yeye ndiye ameumba jua na vitu vilivyomo. Wanasayansi katika uvumbuzi wao Kuna vitu mpaka leo hawajavumbua, lakini sasa Qur'ani imekwisha kutuvumbulia. Hawajavumbua kwamba kwenye jua kuna element ya boron, wala hawajagundua kwamba kuna cobalt. Mpaka dakika hii napoongea na ninyi hawajagundua kwamba kuna phosphorus. Sisi tumeshagundua. Wala hawajagundua kwamba kuna selenium, na wala hawajagundua kwamba kuna silver, na hawajagundua kwamba kuna vanadium. Lakini mimi, andika tarehe ya leo kwa yale ambayo nakwambia, utaona wanasayansi baadaye wanakuja kusema wamegundua vitu vingine vipya. Ndugu muumini wa Mungu, elementi ambazo wanasayansi wamegundua kwamba ziko kwenye jua, zingine wameongeza ambazo kwa hakika hazipo. Kwa mfano, wameongeza oxygen, haipo kwenye jua. Wameongeza carbon, haipo kwenye jua. Wameongeza magnesium, haipo kwenye jua. Wameongeza argon, haipo kwenye jua. Wameongeza aluminium, haipo kwenye jua. Wameongeza calcium, hiyo nayo haipo kwenye jua. Na baadaye mtawasikia wakisema vitu hivyo havipo kwenye jua. Ndiyo maana nakuja kwenu kuambia kwamba Qur'ani tukufu imeandaliwa na mtu mmoja muumba mbingu na dunia. Ni neno la Mungu. Huyo mtu aitwa neno la Mungu. Huyo mtu ni Yesu Kristo. Ndiye aliandika kitabu kile akiwa mbinguni akakishusha. Hizo ndizo siri zile ambazo tumeambiwa kwamba ni siri za malaika yule wa sita, malaika yule mwingine, sorry, sio wa sita, malaika yule mwingine ambaye atakuja kabla ya malaika wa saba, kwa sababu tumeambiwa katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo 10 mstari ule wa 10 unasema, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wangu, katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani, na nilipokwisha kula tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na mataifa na lugha na wafalme wengi. Imekupasa kutoa unabii tena. Huu unaotoa hapa ndio unabii tena. Hizi ndizo siri zile zilizosubiriwa, ndio unabii tena. Unabii tena manake kitabu cha Qur'ani kimetungwa na Yesu Kristo, na kanuni zake ndizo hizi ambazo tunaenda kuziona. Tunaenda kuziona. Kila Jumamosi nitakuwa nikiwaletea juu ya kanuni za usomaji wa Qur'ani, ili sasa Wakristo wakipokea kitabu cha Qur'ani kama siri zilizofichwa na Yesu Kristo, na Waislamu nao wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao na wabatizwe na waipokee Sabato kama siku iliyo takatifu kwao. Leo neno la Mungu litaishia hapo. Ndugu zangu, tuombeane. Mazingira yanayochukulia video hii ni mazingira ambayo ni dhaifu, lakini udhaifu uliopo ni mkubwa kuliko mazingira haya. Mungu alinipa madhaifu mengi sana, lakini akanipa siri zote kuhusiana na vitabu vitakatifu vya Biblia na Qur'ani. Kadri muda unavyozidi kwenda, nitatoa siri zilizoko kwenye vitabu vya Qur'ani katika aya zake na mpangilio wa Qur'ani na kanuni za usomaji, ambapo kila mwenye akili atakubali kwamba neno hili ni la kweli. Na katika Biblia nitaelezea yale ambayo hayakuwa yameelezwa pale, hayakufunuliwa, yalielezwa kwa kuguswa, lakini ufafanuzi wake haukutolewa. Kwa hiyo siri zote zitakuwa wazi, si muda mrefu. Nakiri kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wamepewa nguvu na Mungu katika kuponya, katika kutabiri, katika kufufua, katika kuvunja nguvu za giza. Lakini katika siri hizi za Mungu ni mimi tu kwenye uso wa dunia. Na kuomba usubscribe ili kila napokuja uweze kunipata, na kuomba ushare. Lakini na kuomba vile vile utoe comment yako kama unayo comment yako. Lakini vile vile mazingira haya ni magumu sana. Ni vema mimi na wewe tukaifikia dunia katika lugha mbalimbali. Bahati nzuri Mungu amenijalia kuwa na uwezo katika lugha mbalimbali za kimataifa. Katika Kiingereza na uwezo katika Kifaransa, na uwezo katika Kiarabu, nina uwezo katika Kihispania, nina uwezo kiasi katika Kichina na katika lugha kadha wa kadha. Lakini ningependa niweze kutoa kazi hizi katika lugha zote za dunia.
Nahitaji mchango wako wa kifedha, nahitaji mchango wako, sadaka yako ya kifedha, kwa sababu dunia inatakiwa sasa ipinduliwe. Yesu anakuja. Dunia sasa inatakiwa ivunwe. Yesu anakuja. Sadaka yako tuma katika namba 0756456769. Hiyo ni namba ya Voda, jina ni Samson. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.